Mtoro TV.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, kwa vile tumebakiza siku chache ili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hutuba ya leo itaishi katika maneno machache sana na mafupi ya mwanahikima fulani yanayozungumzia kufanya biashara njema Waislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanazungumzia na kuwasisitiza Waislamu wafanye biashara njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyofahamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mafanikio kwa Waislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye faida kubwa. Hivyo basi, ndio maana anasisitiza bwana huyu ambaye maneno yake tutayanukuu muda mfupi kutoka sasa, Waislamu tufanye biashara njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tusibweteke. Bwana mkubwa huyu anatuambia, anasema kwamba i'lamu anna ramadhana la mausimun adhim yutajiru fihi almuslimuna bitijaratin lan tabur yakunu ribhuha al'itqa minan nar man fattara fihi saima kana maghfiratan lidhunubi. I'lamu, eleweni nyinyi Waislamu, jueni nyinyi Waislamu, anna ramadhana la mausimun adhim, kwamba mwezi wa Ramadhani ni msimu mkubwa, mwezi wa Ramadhani ni msimu muhimu. Yutajiru fihi almuslimuna bitijarati lan tabur, msimu huo wanafanya biashara Waislamu na Mwenyezi Mungu, biashara isiyododa, biashara isiyokosa faida, kwa maana wanafanya biashara yenye faida. Faida yake kupata pesa au nini? Katoa fatwa mwenyewe, anasema yakunu ribhuha al-itqa minan nar, faida yake ni kuwekwa huru na moto, faida yake ni kuepushwa na moto. Kwa lugha nyingine, faida yake ni kuingia peponi. Man fattara fihi saiman kana maghfiratan lidhunubi, mwenye kumpa futari katika mwezi huu aliyefunga, jambo hilo litakuwa ni kusamehewa madhambi yake yote.
Kwa maneno haya mafupi utakuja kugundua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye faida kubwa kwa Muislamu. Na kwa vile mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye faida kubwa kwa Waislamu, tunatanabahishwa tusizembee, tusibweteke, tusidharau. Tufanye juhudi, tufanye kinachotakiwa na kinachowezekana kwetu sisi ili kuweza kuudiriki mwezi huu na kwenda sambamba na faida zinazopatikana katika mwezi huu. Wa ayatu faidatin min itqin minan nar, kuna faida gani kubwa na muhimu kuliko kuachwa huru na moto? Faida gani nyingine tena ukiachilia hiyo? Kuna faida gani kubwa kuliko mtu kuepushwa na moto? Hakuna faida yoyote anayoipupia na kuihitaji mwanadamu kuliko kuepushwa na moto. Kuepushwa na moto kwa kuutumikia mwezi huu wa Ramadhani ipasavyo, kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlu tijarati fi dunya yasta'iduna limausimi al-bai'i war-ribhi fama balu alladhina yutajiruna ma'a Allahi la yasta'idun. Ahlu tijarati fi dunya, watu wa biashara hapa duniani, watu hapa duniani wanaofanya biashara, yastaiduna limausimi albai' waribhi, wanajiandaaga kwa ajili ya kupokea kipindi cha faida na biashara. Sikia watu wanasema kipindi hiki ni kipindi cha mpunga, kunajiwekeza nikanunue mpunga niuze. Kipindi hiki ni kipindi cha maharage, najiwekeza ninunue maharage niuze. Kipindi hiki ni kipindi cha ufuta, kipindi hiki ni kipindi cha korosho. Watu wa biashara hapa duniani huwa wanajipanga na kujiandaa kwa ajili ya kupokea msimu maalum wa kibiashara. Fama balu alladhina yutajiruna ma Allah, vipi sasa ninyi Waislamu wanaofanya biashara na Mwenyezi Mungu, la yastaiduna, hawajiandai Waislamu hawa, wanajisahau. Waislamu wanajisahau na kipindi chao muhimu, wanajisahau na kipindi cha kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, biashara ambayo faida yake ni kuachwa huru na moto. Inakuwaje watu wa dunia wanajiandaa katika misimu yao ya kibiashara, wanajipanga, alafu sisi watu wa Islamu tunashindwa kujipanga kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kuna faida kubwa ndani yake. Wal istidad huna, maandalizi hapa, maandalizi katika mwezi huu wa Ramadhani, wanasema kaibrai dhimmati siyami alwajibi. Moja ya maandalizi, kuna maandalizi mengi katika mwezi wa Ramadhani tunayoambiwa maandalizi hayo tunayoelekezwa, lakini miongoni mwa hayo kaibrai dhimmati mina siyami alwajibi, kujiondoshea na dhima ya funga unayodaiwa. Kama kuna funga ulikuwa unadaiwa ya Ramadhani mpaka kipindi hiki bado hujalipa, basi miongoni mwa kujiandaa katika mwezi wa Ramadhani, lipa funga hii haraka sana sasa hivi, ili usiingie katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa unadaiwa funga nyingine. Na tulishatanguliza kusema kwamba ikifika hali hiyo unatakiwa ufunge funga iliyokuwa nayo sasa, alafu ufunge kwa kulipa funga iliyokupita, alafu utoe fidia. Mizunguko yote hiyo ya nyuma. Jipange haraka kabla hujafika mwezi wa Ramadhani kwa kulipa funga iliyokupita mwaka jana. Kwa nini unaiacha? Miongoni mwa kujiandaa kaibrai dhimmati mina siyami alwajibi, funga ya lazima iliyokupita mwaka jana. Lakini miongoni mwa maandalizi mengine at-tauba, kutubu. Tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa msafi. Usiingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa mchafu. Tubia. Kutubia kwako unajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile ondoa kinyongo kwa ndugu yako, Kama ulikuwa umekatana na ndugu yako, basi fanya mpango uelewane naye, fanya jipendekeze kwake ili upate ulfa, maelewano kati yako wewe na yeye. Ni moja ya maandalizi ya kujiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini miongoni mwa kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, atazawudu bil ilmi, fanya hima, fanya pupa kupata elimu katika kipindi cha kuupokea mwezi wa Ramadhani. Biilmi ahkami siyam, jitahidi kutambua elimu za hukumu za funga. Inatakiwa nini katika funga, nini haitakiwi katika Ramadhani. Kikinitokea kitu fulani katika Ramadhani, inatakiwa nifanye nini? Isiwe tunajijengea mazoea miaka yote, tunaishi katika hali si ya kitaratibu. Jiwekee malengo, mwezi kabla hujaingia mwezi wa Ramadhani, nisome majambo fulani fulani katika mwezi wa Ramadhani yanaweza kujitokeza nikashindwa fatua yake mapema. Soma alilmu, atazawudu bililmi, biilmi ahkami siyam, kufahamu hukumu za funga. Sio kila siku shekhe, saa 7 Ramadhani mikoga, funga yangu ipo haipo ndani ya Ramadhani, na ushakoga tayari, uko ndani ya Ramadhani alafu ushafanya tukio unauliza swali. Anza kupata fatua yake kabla, ili ukiingia katika mwezi wa Ramadhani unaenda katika hali ya sawasawa kwa kujiamini. Miongoni mwa kujiandaa kukaribisha na kuingia mwezi wa Ramadhani, jamu al-amwali wal at'ima litasadduqi fihi, kukusanya mali mbalimbali, kukusanya vyakula mbalimbali kwa ajili ya kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Yote ni katika miongoni mwa kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Kama una chochote kitu chenye kuzidia katika maisha yako, basi kiwekeze. Sasa ndio kujiandaa, kama vile unavyojiwekeza kwa ajili ya biashara zako. Jiwekeze kuweka mali, jiwekeze kuweka vyakula, ili uje kuwasaidia wenye kuhitajia katika mwezi wa Ramadhani, hitajio ambalo man tasaddaqa fihi, man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khair kana kaman adda faridatan fi ma siwa, wa man adda fihi faridatan kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwa. Mwezi wa Ramadhani ambao man taqarraba fihi ila Allahi bi khaslatin, mtu mwenye kufanya jambo jema lolote katika mwezi huu wa Ramadhani, jambo jema la kawaida, kana kaman adda faridatan fi ma siwa, mtu huyo anakuwa kama vile amefanya faradhi katika mwezi mwingine. Jambo jema la kawaida tu ukifanya, basi utakuwa kama vile umefanya faradhi katika mwezi wa kawaida. Waman adda fihi faridha, lakini mwenye kufanya faradhi katika mwezi huo, kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwa, atakuwa kana kwamba yule aliyefanya faradhi 70 katika miezi mingine. Sasa kwa nini usichukue nafasi hii kujiwekezea kwa ajili ya kuja kupata faida kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza utakuwa umejiwekezea mwenyewe faradhi thawabu nyingi, lakini pia vile vile utakuwa umemsaidia Muislamu mwenzio katika mwezi huo, kwa sababu wanadamu hatufanani. Usijione wewe unafuturu, usijione wewe unakula daku ukaona watu wote wapo kama hivyo. Hapana, wengine wanatafuta hata hicho cha kufuturu wanakitafuta, wengine wanatafuta hata hicho kitu cha kula daku wanakitafuta. Usijisahau wewe peke yako. Elewa hicho ulichokikusanya, elewa hicho ulichokuwa nacho sio chako wewe peke yako, na Waislamu wengine pia vile vile wanahitaji hicho, lakini hawana uwezo. Hana uwezo, atapata wapi? Pakupata ni wewe Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzio ili aweze kustirika na kula daku.
Usijione unaandaa iftari 3, 4, 5 ukaona watu wote wako hivyo. Wengine wanatafuta hata hiyo iftari moja, wallahi. Wengine mpaka nafika wakati karibu na kufuturu hawajui watafuturu nini. Jiwekeze kwa ajili ya mtu kama huyo. Walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Miongoni mwa watu wema watakaopata fadhila kwa Mwenyezi Mungu, alladhina hum, watu ambao wao fi amwalihim, katika mali zao, haqqun ma'lum, wametenga kiasi maalum kwa ajili ya kutoa sadaka au kwa ajili ya zaka. Yote inaingia haqqun ma'lum kwa ajili ya zaka au kwa ajili ya sadaka. Lisaili wal mahrum, kwa mwenye kuomba na mtu mwenye kujizuia kuomba. Wanadamu wametofautiana. Wapo wengine wakizikikwa wanaomba, lakini kuna watu wengine hawaombi, wanakomaa na ziki zao, wanakomaa tu na kile ambacho wanachotatizika nacho. Pia vile vile watu kama hawa ni watu wa kuwafikiria. Mwenyezi Mungu amewaeleza watu kama hawa ni watu wa kuwafikiria pia vile vile. Kuna mwingine hahitaji kuomba, lakini sio kama hana ziki, sio kama hahitaji, la, anahitajia, lakini ule moyo wake hakuumbiwa katika mazingira ya kuomba, bali anavumilia. Ndio Mungu anasema sasa, miongoni mwa watu ambao watapata fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu, alladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, watu ambao katika mali zao kuna haki maalum, lisaili, kwa wenye kuomba wanawapa, wal mahrum, na wale wasioomba pia vile vile wanawapa. Utamjuaje sasa huyu anahitajia lakini haombi? Fatilia katika nyanja mbalimbali, fatilia kwa mujibu wa akili zako wewe utamgundua. Kama hujui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kufahamu, wenye kuwafahamu watu hao, ikiwa nyinyi hamjui. Udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Waislamu, hotuba yetu inaishi katika maneno haya mafupi yanayozungumzia fadhila za kufanya biashara katika mwezi wa Ramadhan, Waislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia haya maneno jinsi yalivyokaa. Unafanya biashara wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara yenyewe haidodi. Biashara yako wewe na Mwenyezi Mungu sio biashara ya kukosa faida, biashara ya faida tu bila shaka yoyote. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa kwamba biashara hiyo unayoifanya ni biashara ya faida, biashara ya kheri, biashara isiyododa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lillahi inda kulli fitrin utaqaa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila fitri, katika kila kufuturu, kila pale watu wanapofuturu kuna watu maalumu anawaacha huru. Wadhalika fi kulli lailatin, na jambo hilo katika kila usiku kuna watu maalum anawaacha huru. Je, hivi anaweza akakuacha huru na hali ya kuwa haujaenda sambamba na anavyotaka? Siamini hilo. Lazima uwe katika mstari, lazima ukae sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakuacha huru. Sasa mimi na nyinyi tupupie katika hili, tupupie katika hali ya kuachwa huru na Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sana sana kufanya yale yote ambayo ya wajibu na kuweza kuwasaidia hawa watu ambao wanaotakiwa wanastahiki kusaidiwa na sisi wenyewe Waislamu. Kufanya hivyo ndio itakuwa miongoni mwa mambo ambayo yatakayotuacha huru na moto siku ya Kiyama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in Minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi masharikil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.
Hii ni Mtoro TV.